Wananchi ria, wananchi ria.
Jana nimempigia miaka 20, nini amenipea?
Nataka mnataka kupenda uko na mkono.
Sisi kama watu
Hata yeye ako na
Miaka ya
upinzani,
mkono kama yako.
ananiambia nakula, afadhali nikule pesa yenye naona.
sisi kama watu upinzani, enda baba yako Raila Odinga
Shida yako inakuanga nini?
Donge kunya ang'o miyo inena ga anena sasa.
Sisi kama watu upinzani, number one, mimi siwezi pinga baba.
Ukitaka kierere niambie nikupee time uongee hapa. Hizi kierere za kelele mingi wachana nayo.
Baba kule serikali pia tukishinda akipenda kuja pia tumulishe. We don't have any problem.
Wapi? Tuko na pesa ngapi ya kulisha? Umlishe na nani?
We don't have any problem. Baba akona haki yako kula nini serikali. Hiyo ni haki yake kimisingi.
Ah, dak winj mine moko dak bede kama go kodi. Aina maduondi lolni ka in emikinyi.
But tunataka kusema hivi. Mambo ambayo watu wanasema kwamba oh baba Mount Kenya, my friend.
Osesakalo ginene Soweto. Yawa, tunataka kusikiza huyu jamaa.
Baba hawezi husika Mlima Kenya.
Kidogo.
Mtu asikudanganyi. Mlima Kenya kwa sasa hivi kuna viongozi wawili ambao wanahusika. Number one ni Matiang'i. Number two ni Mheshimiwa His Excellency the Governor wa Trans Nzoia.
Hapo hapo wewe.
Mtu asikudanganyi. Hiyo ni utafiti ambao tumefanya kwa ground.
Anatengeneza pesa, ona.
Viongozi wawili ya kwamba kama policy, mtu alisema hapa policy Mheshimiwa Raila Odinga ndio wale jamaa ya Mount Kenya hawezi nunua. Number one, wakati unazungumza wewe mambo ya nyumba na wewe sio landlord, una expect nini? So una expect nini? Unazungumza mambo ya matatu industry, wewe mwenyewe hauna matatu, una expect nini? Then sisi kama watu wa matatu tukuchague uharibu biashara ya matatu, we cannot tolerate. Tunakutuma nyumbani ama tunakutuma pinzani, tunaingia serikali. Policy ndio mbaya, lakini tumeruhusu, tunaweza kuaccommodate baba kwa serikali yoyote, lakini kukua pale mbele hapana, kwa sababu yeye anataka kuharibu biashara ya matatu, anataka kuharibu biashara ya manyumba.
Nyumbani si nyumbani tu. Hata unaendanga.
Mimi nataka kusema hivi, nimesikia mandugu zangu wakisema oh, Ruto hawezi shindwa, oh sijui nini.
Mjukuu anapiga siasa poa sana.
Mimi nataka niulize swali rahisi, very simple question. Kama 2022 mimi kama mjukuu nilimpigia Raila Odinga Amolo kura,
Si siasa unapiga mtu tu kiujinga ujinga.
Na mkashindwa.
na kule Luo Nyanza kwetu Luo Nyanza 850,000 registered vote zilikunywa maji, ni ba na changa na mambo ya kwenda Uhuru
Wewe ndio unaenda kupeana pesa?
Unaona hata kama
haiko
Kwani wewe ndio unaenda peana chang'aa?
hataki Raila, lakini unaona anaipiga design huwezi elewa.
So ni
Huwezi elewa.
Hivyo ndio siasa.
mbinu gani watapigia William Ruto ndiye akuwe president,
Juu juangi mazuri itatokea wapi siku moja.
Utaiba.
wakati Mheshimiwa Raila Odinga baba yetu ndio kula zake ndimelala?
Unaweza kuta ni huku kumbe ni huku.
Hao wajui wizi.
Ndugu zangu, swali aenda uliza kwa darasa.
Hawajui wizi. Jaluo.
Mimi nataka kusema hivi, mandugu zangu, mimi nataka kusema kitu moja.
Ruto ndiye ataiba. Ruto ndiye ataiba, si sisi. Kama aliwaibia wenye wako kwa serikali.
Tukubaliane mambo ya kupiga kura.
Wako na Raila. Raila atasema usiibe.
Ile siku mtaona Muluya amekuwa presidential candidate, ndugu yangu Mjaluo, usidanganywe na mtu wowote.
Kwanza Raila ataweka kando.
Ukiona Muluya ni presidential candidate hii Kenya, hata kama ni 2027, usiambiwe na mtu wowote, ingia kwa hiyo gari, huyu ndio rais.
Sitaingia. Wewe ingia peke yako.
Huyu ndio rais. Narudia, ukiona Muluya amekuwa candidate rais 2027, usiulizwe na mtu wowote.
Ingia peke yako.
Wewe mpiga kura, fuata hapo, na nitakupea sababu yangu kama mjukuu.
Wewe ingia.
Nataka kunipea kama sababu moja ya kwamba from now niambie ni Mjaluo gani ambaye atabadilisha ile dhana ililetwa na kule Mount Kenya. Nitajie. My friend, ndugu zangu, siasa ni numbers, siasa ni pesa na siasa ni connection.
Na propaganda juu yake.
Sisi tuko na nguvu ya maandamano, hatuna pesa,
Na pesa hujataja pesa.
Hebu jaribu ende, jaribu ende.
hatuna pesa.
Pesa hujaongea mambo na pesa.
So unaona vitu kama hivi.
Amesema, amesema.
Jaribu ende maandamano.
So mimi nataka kusema hivi, mambo ya democracy, TikTok ni sawa ndugu yangu. Mimi nimepewa sauti na zungumza, wewe watu wezi tongoza mwanamke. Mimi nataka kusema hivi, uchaguzi 2027, ndugu zangu, mimi naunga Mheshimiwa William Ruto, sipingi, but napinga policy ya Mheshimiwa Rais William Ruto.
Unasikia?
Ndio maana nasema iwapo Gachagua atakaa
Mjanja.
Usipige na kichwa tu.
mahali waanze kutuanzia mambo ya numbers, ndugu zangu, niko
Atafungwa.
Ako sawa.
tayari kuchagua William Ruto kuliko kuchagua mtu ambaye Gachagua ndiye ananiletea.
Wacha tuombe tu. Wacha tuombe Gachagua. Aseme hivi.
Kwa sababu kama tunataka reform, lazima sisi vijana ndio tu identify ya kwamba huyu bwana ametosha kuleta mageuzi ndani ya taifa letu ya Kenya. Mambo ya kuzungumza share ndio hatutaki. Pili, hatutaki jambo Ambayo mtu anasema kwamba nyinyi mko na kura ngapi? Kama wako na kura ngapi? Kura zao milioni 5 ya Wakikuyu hawezi fanya Mkikuyu akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Hiyo tunakubalia kitu ya kwanza pia.
Unasikia?
So nikikuwa kwenye mrengo fulani, siko kwa mrengo kwa sababu nimekosa idea. Naangalia kama mrengo ya Gachagua haiwezi kuheshimu wananchi, narudi kwa William Ruto na tunakuchukua serikali tunaenda mbele.
Si siasa kama ya Kidero ile.
Hapo welcome home.
Tunasema so
Welcome home.
Hata kama na mimi lakini
Hapo ndio nyumbani.
ngoja,
anapiga siasa poa.
Hapo ndio nyumbani, kumbe unajua.
lazima tupige siasa yenye inafaidi watu.
Ule president pia anajua siasa.
Lazima tupige siasa ambayo
Umeona?
Yaani mtu hata akipiga siasa unajua tu support upande wako, lakini design anaipiga ako huwezi muelewa.
inafaidi wananchi, kwa sababu hatutafanya siasa kwa sababu nimelipwa pande ile ingine. Hatutafanya kazi siasa kwa sababu mimi niko kwa serikali, mimi nalipwa na serikali, ama niko pinzani, nalipwa na pinzani.
Thank you.
Ndugu zangu wa Kenya, uchaguzi yuaja 2027. Tunataka mageuzi, lakini mimi kama Mjaluo siwezi danganywa kwamba sasa hivi ndio Raila Odinga anaweza chaguliwa kule Milima Kenya.
Sikia.
Hiyo mtu asikudanganye.
Thank you.
Eh.
Mtu asikudanganye.
Na ni ukweli hata mimi nikiona.
Hapo ni ukweli.
Mtu asikudanganye. Nimekudhibitia kwamba watu wawili wanahusika Central, Matiang'i na Mheshimiwa George Natembeya.
Ndio hiyo.
Hao ndio wanahusika kule Milima Kenya. Hiyo ndio watu wanahusika. So Mheshimiwa Raila Odinga, mimi na Mheshimiwa Raila Odinga kama baba ya taifa, na Mheshimiwa Raila Odinga kama mtu ambaye anapigania Kenya, lakini masuala ya kuunga serikali yako ambayo tunalazimisha, ambayo inafanya Linda Mama inatolewa, wanaume sasa wazai.
Nasikia.
Kwa sababu gani? Serikali ambayo baba anaunga mkono.
Nasikia.
Nasikia. Anajua siasa Moshi.
Waliondoa Linda Mama, sasa ukizaa
Utamshikia wapi?
Huwezi.
10,000 kuenda mbele. Hizo ndio dhana anapinga nayo William Ruto.
Unajua Moshi anakaanga side moja kaa fala.
So kama Ruto, my friend, wewe hauna hata girlfriend unanisumbua hapa nyuma.
Saa hii ukizaa utapeana nyumba.
Namaliza nikisema hivi.
Hata Songa akipiga, hata Songa anapiganga vibaya sana.
Namaliza nikisema hivi. Juzi niliona mtu mmoja ambayo anataka kujibishana Ali Hassan Joho.
Direct. Hii inaweza fanya uwawe. Unajua Songa hawezi enda penye watu wa Gor Mahia wako.
Nataka niambie Farouk Kibet, hii njama ambayo nasikia vizuri.
Anabishana Joho.
Songa hawezi enda penye watu wa Gor Mahia wako.
Nataka niambie Farouk Kibet,
Anabisha 001.
Na huyu anaweza enda.
tunajua ya kwamba serikali ni ya ndugu yako William Samoei Arap Ruto.
Anabishana 001.
Huyu akienda kwa watu wa Gor, hata waelewa wanapiganga Raila baba.
But Mheshimiwa Ali Hassan Joho,
Ana adabu
Wanaenda kwa
kingpin ya
huyo.
Kikuyu ako sawa,
Pwani,
Ana
kwa Waluhya ako sawa.
my friend, piga mtu wowote kwa serikali lakini usijaribu kugusa Ali Hassan Joho.
adabu. Ali Hassan Joho.
Huyo ni umeme, hiyo ni sitima, hiyo ni dangerous, hiyo ni hatari.
Ali Hassan Joho. Moto ya kuotea mbali.
Wewe kama Farouk Kibet, mambo ya serikali yenu, shimo, my friend, usijaribu, usijaribu na Joho, usijaribu, usijaribu kwa Joho.
Ali Hassan Joho, moto ya kuotea mbali. Peleka mdomo yako huko.
Farouk Kibet, usijaribu kwa Ali Hassan Joho, usijaribu.
Utatupwa huko. Utatupwa huko kwa river.
Piga mtu wowote makofi, lakini mambo ya kugusa Sultan Ali Hassan Joho, my friend, ni kama unacheza transformer.
Hassan Joho. Usiku wa manane amesema ukijaribu kuguza Ali Hassan Joho.
My friend, hatutakubali.
Hebu enda guza watu wengine lakini Ali Hassan Joho.
Gusa kila mtu.
Hapo hapo tafadhali.
Joho sio rika yenu, usijaribu, usijaribu.
Joho! Joho!